Yes, mambo vipi kama kawa, it's your boy official Roy Canada score 255. Bado naendelea kupiga story na watu ambao inabidi story zao zikufikie, inabidi ujue nini kinaendelea kati yao. Si unajua zile mimi ni the people informer crush wa dadako official Roy Canada score 255. Nimekutana na mtu ambaye tumefanana na nywele, sema amenizidi kidogo. What's good bro?
Yeah, good bro.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Umependeza sana.
Asante mwanangu.
Unajua nywele kama hizi yani huwa hazipendezi watu wengi wengi, yani ni watu wachache sana.
Asante.
Umekuwa ni miongoni mwa watu wachache ambao wanapendeza na hizi.
Asante bro, asante sana.
Hiyo style imetokea wapi?
Napenda nywele na ukizingatia na nywele nzuri. Kwa yeah man, napenda nywele. Yeah man.
Kwa watu ambao itakuwa labda let's say ni mara ya kwanza wamekuona. Who is this by the way?
Yeah man, I'm BOSCO TONEZ from THE MAFIK. Yeah, kwa wale ambao labda hatujakutana na kazi zetu, lakini sasa hivi zinasikika. So I'm BOSCO TONEZ, Mwafrika kabisa from THE MAFIK. Hala. Yep.
Okay. Verse ya kwanza uliua ile kinoma noma kwenye ngoma ambayo mlifanya Tunaanza na Mungu. Ilikuwa inspired na nini ile?
Kwanza Tunaanza na Mungu ni wimbo ambao ni inspiration. Tunaanza na Mungu ni wimbo ambao wa kuinspire mtu yeyote ambaye unasali, usali, lakini pia ni inspiration ya watu ambao watafutaji. Unajua kwenye maisha huwezi kuwa wewe, huwezi kufanikiwa, huwezi kufikisha ndoto zako kama ufanikiwe. Lakini pia katika utafutaji kuna changamoto nyingi, vikwazo vingi. Inabidi umwamini Mungu kwanza, uanze naye. Si unajua ukiamini katika wewe, mwanadamu ni mwanadamu tu brother. Ila ukiamini katika Mungu, kuna steps zingine ambazo unakuwa hujazipanga. Mwenyezi Mungu anakutendea tu kwa neema kwa kuwa unamwamini. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni inspiration ya kuinspire watu wanaotafuta. Lakini pia kwa safari yetu sisi kama THE MAFIK, unajua ni story ndefu kidogo. Walianza, sisi tumekuja ni kizazi kingine. Kwa hiyo inabidi tuanze na Mungu, asitokee kama yale yaliyotokea, ili pengine Mungu atufanyie wepesi tuweze kufika tunapotaka. Yeah.
Kwa watakao kuwa walikuona siku za nyuma, walikuwa wakisikia sauti ya Bosco kwenye cover. Mbona tupo huku ghafla?
Yeah, unajua bana, ya Mungu mengi, lakini pia mipango ya Mungu kwa mwanadamu ni sahihi zaidi. Lakini pia mimi ni kuwa THE MAFIK ni dream coming true. Yeah, ni dream come true kwa sababu mimi nimeanza kufanya covers za wasanii tofauti tofauti hapa nyumbani na nje ya nchi. Lakini sasa hivi nipo katika kundi la THE MAFIK, na kama pia umekuwa mfuatiliaji wangu mzuri, unakumbuka kuwa kuna covers za THE MAFIK ambazo nimezifanya. So imagine umeanza kujitafuta, unatafuta nafasi, umefanya vitu vya watu. End of the time hao watu ambao unafanya vitu vyao unakuja kufanya kazi nao. Wewe unaweza kujisikiaje?
Yeah, by the way, kwenye passenger uliua ile kinoma.
Yeah, asante bro, asante sana.
Ulikuwa unapiga vingoma vyako hapa kati. Kwa mfano Secret Love ni ngoma moja kati ya ngoma ambazo zilibang sana kwa kipindi hicho. Kwa wapenzi wa muziki watakuwa wakisikiliza na msikia yes, huyu ndio BOSCO TONE ambaye nilikuwa namsikiliza back in the days. Kwa sasa hivi Bosco yule na huyu hapa ni wamekuwa na utofauti upi kwa mtazamo wako wewe kama wewe?
Bosco yule na huyu hapa, labda niseme kimaisha, labda kiakili, ki experience ya kimaisha, experience ya entertainment kuna tofauti. Lakini ki spirit ya muziki, kikipaji, sidhani kama kuna tofauti mkubwa, kwa sababu unajua kinachoongea kwenye muziki ni spirit. Unajua? Of course spirit inakuwa, lakini muziki ni muziki tu. BOSCO TONEZ, najua sasa hivi ukisikiza Secret Love my brother, kama umesikiza pia EP yangu ya siri, sijui umepata nafasi ya kusikiliza. Ukisikiliza ni muziki ambao hautakuja kuinspire. Honestly tukiongea ukweli. Kwa hiyo unaweza kusikiliza Secret Love, unaweza kusikiliza Tunaanza na Mungu, unaweza kusikiliza Siri, Superman, Nana, unajua. Kwa hiyo kwangu mimi muziki kwangu hauchukui muda. Hauna wakati kwamba 2020 kwa nafanya hivi, 2020. Mimi naangalia ni talent. Kitu gani nilikiimba 2022 au 2020? And then kitu gani nimekiimba sasa hivi? Inaweza ikawa ni idea ambayo nilifanya 2020 ambayo maybe inaweza kuja ikaponya au watu wakaipenda 2025. Kwa hiyo ni muziki na dunia ni ile ile tu, inazunguka inabadilisha watu, lakini yeah.
Ni kwamba uliona vijana wamekuwa wengi sana kwenye upande wa cover, ndio maana ukaamua kuacha na kuanza kuimba ngoma zako peke yako, au kuna nini kingine ambacho kiko behind?
Hapana. Vijana kwa wengi kwanza mimi ingenipa nguvu kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kutengeneza covers ambazo YouTube channel imeweza kufika subscribers 100,000 Tanzania tangia anze kuitwa Tanzania. Mimi ni mtu wa kwanza. Yes. Kwa watu wengine kuja kufanya Mimi nilikuwa na furaha kwa sababu nimefanya kitu ambacho kimekuja kuleta tena kizazi kingine. Naamini mpaka sasa hivi pia kuwa nimefika nafasi hii, kuna vijana wengine ambao walikuwa waamini kwamba unaweza kuanza kufanya huko ukafika mbali, kama inavyosifika kwamba mtu akianza kufanya cover hawezi kufika kokote. Ni target, dreams tu. So just do it, man.
Mlikuwa mnafika mbali sana na watu ambao mlikuwa mnafanya cover back in the days kipindi hicho. Namzungumzia Gold Boy ambaye mlikuwa mnafanya pia collabo. Chemistry yenu iliishia wapi baina ya wewe na Gold Boy?
Mimi nadhani chemistry haijaisha, ni nyakati tu zinafika, mtu anaona afanye hichi, mwingine afanye hichi, unajua, au labda unajua bana, kitu kinachofanya watu waendelee wakiwa pamoja ni timu ambayo imejiorganize vizuri kwa ajili ya future. So msipokuwa organized vizuri, lazima watu watasambaratika. Lakini pia kusambaratika haimaanishi kwamba ni chuki au no. Ni malengo tofauti tofauti. Kwa God Boy is my boy, man. Mimi God Boy ndo nimemchukua mtaani. God Boy alikuwa akiimba na sound kama watu wengine. Mimi God Boy ndo nimempa cause ya kujipata God Boy kiasi kwamba akiimba wimbo unamsikia ni God Boy. Mimi ilikuwa ni kazi yangu. God Boy kumtengeneza mpaka kuanza kufanya covers mpaka hapa ambao Watanzania wanamuona, watu wengine wanamuona amefika. Ni kazi yangu, ni spirit yangu. Kwa hiyo siwezi nikaanza tena kuanza kuwaza eti God Boy, no. It's my boy, na nitafurahi sana nikimwona God Boy amepiga hatua. Tumshukuru Mwenyezi, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe maisha. Yes, kwa sababu ni kipaji kikubwa. God Boy ni kipaji kikubwa sana. Sema ndio hivyo tu, pengine wakati unakuwa hujafika au wanadamu, sometimes kipaji kinakuwa katika na sehemu ambayo pengine watu hawaoni ukubwa wa kipaji hicho. Kwa hiyo pengine usipokuwa na ile spirit ya kupush vitu, kuamini zaidi, ndio mambo kama hayo yanatokea. Lakini God Boy bado mimi naamini katika God kwa sababu God ni kipaji kikubwa sana. Yes.
So, tutegemee kama unaweza kumsogeza kwenye timu ya The Mafik.
Sio lazima awe The Mafik. Nafasi ni nyingi sana. Lakini nitafurahi sana kumwona God Boy naye ana stage nzuri ambayo kuna watu pia wanajifunza kitu kupitia God Boy kwa sababu God Boy ni kipaji kikubwa. Yes.
Okay, naomba niongee na BOSCO TONE ambaye ni mwigizaji pia. Imekuwaje? Yani mbona hivyo yani? Tunapiga kote kote au kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia? Kwa sababu tulikuona kwenye tamthilia moja ambayo ipo kwenye application moja hivi, kutokana na sababu zisizozuilika siruhusi kuitaja. Umeigiza hapo ndani. Hii imekuwaje?
Mimi nina talent naweza kusema tofauti tofauti. Tukiachana kidogo na kuimba, mimi napiga vyombo vya muziki. Yes, mimi ni mwandishi wa nyimbo. Mimi ni muigizaji. Yes, lakini nimechagua sana kubase katika muziki. Lakini kikitokea mbele yangu kitu ambacho naweza nikakifanya katika ninavyoviweza, nachapa brother.
So tuseme kwamba kwenye women ulikuwa ni unajitafuta au kuna nini kipo hapo kati?
Yes, women nilikuwa na women niliaminiwa na mtu ambaye alikuwa anaona kipaji changu, ninavyofanya, ninavyoshoot video zangu, photoshoot zangu ninavyozifanya. Brother akaona huyu dogo ana kitu. Ni brother anaitwa Maxrioba. So akaniona dogo ana kitu, akaniita, tukakaa, tukaongea. Kwanza alinianza kwenye soundtrack, nikafanya soundtrack tukaua. Sema, oh, vipi? Akaniangalia akaniambia, hapo nikiangalia picha unazozipiga na nini unavyoonekana una kitu kingine. Hebu pita huko. Akanipa script nikapita. Akaona wewe jamaa. Hebu
Ilichukua muda gani mpaka ukamilike?
kipaji hakijifichi. Yeah, kwa kipaji hakijifichi. Kama una kitu mtu akakuletea, kuna ile chemistry moja kwa moja inakuja. Unaona kitu kinakuja, mnachapa, mnachapa, hivyo. Yeah.
Kuna tangazo ambalo linaendelea huku kwenye baadhi ya main media ambazo zipo hapa Bongo, tangazo ambalo linahamasisha masuala ya madawa ya kulevya. Nafikiri Bosco ni miongoni mwa watu ambao wameplay part fulani hivi nzuri sana pale kati kwamba oh, Bosco ameshuka sasa hivi madawa sijui vitu gani na vitu kama hizo. Dem kama pale anakutetea kwamba Bosco kaacha. Umewahi kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya?
Sijawahi kujihusisha. Sijawahi kujihusisha brother. Ushawahi kusikia hapo sehemu yoyote kwamba Bosco ashawahi kufanya hivyo vitu? Sijawahi. Na sitarajii.
I'm asking you that's why because Sister yangu kuna namna alivyokuangalia akasema, "Ah, mbona Bosco kama anatumia kweli?"
Anatumia nini?
Madawa, yani the way ulivyokuwa umesize pale, yani kama "Ah, mbona kama kweli."
Hamna, unajua nikwambie ni sometimes watu wana, unajua mtu unapomwangalia and then ukamjudge ni wewe. Umeelewa? Lakini lifestyle tu ya mtu inaweza ikamfanya watu wakamchukulia, lakini ukiishi na mtu ukawa karibu naye ukamjua, yes, hakuna mtu anatumia madawa anaweza kaimba verse ya tunaanza na Mungu. Yeah. Maarifa tu yaliyotumika kuandika ile verse unaweza kuelewa huyu mtu ana upeo kiasi gani. Yes, hakuna mtu anatumia. Kwanza is kwa nini tuende huko? Kwa unaonekana kama anatumia.
No, I'm just asking kwa sababu the way ulivyokuwa unaonekana kwenye ile shot, the way umetulia, yani ni kama kinyonge.
Brother, mimi ni mtu mmoja napenda kupoa sana. Yes, hata kwenye familia. Ni babangu ambaye ni mzee wetu anayetusupport. Kwa mara ya kwanza ananiona, wameniita wanifanyie interview ya kuwa The Mafik. Kwa mara ya kwanza ananiona. Aliniangalia tu. Kama unaangalia kwenye bio yangu kuna Mwafrika kabisa. Babangu akanipa Mwafrika kabisa. King Solo. Yeah, nikamuuliza baba. Yeah, nikamuuliza baba kwa nini? Akaambia wewe maisha yako unavyoishi, upendo, yes, ulivyo real, upendo, au na majivuno au na gani? Yaani wewe ni Mwafrika kabisa. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza kuona na kiko, na fimbo, na nini, uko ana jamaa vipi? Mimi napenda tu kupoa Kiafrika. Yes, Mnyamwezi tu kupoa.
Outfit yako inaelezea Uafrika kabisa.
Ni kupoa tu bro, so hamna vitu vingine. Peace, love, yeah, kupoa.
Bosco aliyekuwa anafanya cover na huyu hapa ambaye yupo The Mafik ni watu wawili tofauti, right?
Bosco alikuwa anafanya cover na The Mafik? Hapana. Labda niwe sijaelewa swali. Tofauti.
The way lifestyle, vitu ambavyo sasa hivi unavifanya na vile ulivyokuwa unavifanya before ni vile vile au ni kuna namna, kuna vitu vimebadilika?
Tofauti ni urahisi tu wa mambo, labda kutimiza vitu kwa wakati, kupata mahitaji ambayo yanahitajika kwa wakati, yeah, kwenda studio kwa wakati, kushoot kwa wakati, lakini pia experience kufanya kazi na watu ambao wamezoea kufanya kazi kubwa. Yes, experience ya kwako kwenye management kubwa yenye uwezo ambao unafanya kazi kwa wakati. Unajua King Empire ni management kubwa brother. Kwa hiyo ukitoka huku local unaweza kusema and then ukawa katika management kama hizo, unabadilisha tu hata system ya maisha, unajua. Lakini kuhusu BOSCO TONEZ mimi sijabadilika brother. Yeah,
Let me know this. Uliomba au uliombwa kuingia The Mafik?
Sasa hiyo ilikuwa ni kazi ya management. Yeah. Unajua wao walitaka kuanzisha The Mafik. Kwa unajua mtu yote mfanyabiashara jicho lake ni refu sana. Mtu yote mfanyabiashara. Wewe unaweza kuwa umechill mtaani unadhani hakuna mtu anakuona. Kumbe watu ambao wanathamini unachokifanya, ambao wanaona unachokifanya huko unapopaona na wewe wanakuona. Kwa wakati ukifika unaona tu simu inaingia bana, kuna hili hili hili. Unaweza ukawa na nafasi ya kukaa mezani na kuongea. Yeah, mambo ndio yanatokea hivyo bwana, wakati wa Mungu ukifika.
Yeah. Maisha mapya sasa ndani ya The Mafik. Tunaielezea vipi kwa uchache sana?
The Mafik. The Mafik mwanangu ni dream team. Yeah, The Mafik ni dream team na magoma ndo kama hayo unayasikia, tunaanza na Mungu. Ni wewe umelisikia?
Yeah, ni wewe nimepata nafasi ya kusikia juzi.
Yeah, kwa magoma ni mengi. Yo, we got love. Watanzania watu support brother. Tuna magoma mengi sana. Alafu sisi tunapenda muziki sana brother.
Mimi nakuelewa since way back.
Sisi tunapenda sana muziki, kwa hiyo hatuwezi kukosea. Yeah, kwa hiyo tunawaomba sana man watu support. Yeah bro. Tunawapenda sana.
Chochote cha kushare na watu ambao wanatazama.
Tunawapenda sana. Tunawaheshimu, mtu support. Yeah man, msupport mwanangu hapa, msupport kazi zake kama mnavyotusupport. Mtu msubscribe kwenye YouTube channel yetu, mtu follow kwenye page zetu. Mimi ni BOSCO TONEZ, kuna Mixinga, kuna Madai, kuna Wele. Yeah man, more life. Tunawapenda brother. Asante sana.
Tunaanza na Mungu, naomba tumalize na Mungu pia.
Ziongoze nyayo za miguu yangu, shughulika na watesi wangu, maana wewe ndo nuru ya maisha yangu, na kila ulichokiahidi kitakuwa changu. Amen.
Thank you so much.
Yeah, man.
Thank you for your time, bro. I appreciate that.
Asante kwa love.
Nashukuru.
Yeah, man. Asante.
Yes, anaitwa BOSCO TONE, mmoja kati ya watu ambao mimi nimeanza kuwafuatilia since way back kipindi hicho. Nashukuru Mungu kama anavyosema Young Lunya hapo kati kwamba mambo yamekuwa safi. Nimekutana naye na tumepiga story, naamini umeenjoy. Subscribe na kuturn on notification kwa ajili ya kupata zile update zetu zote za kila siku inayokwenda kama leo. Official Roykan_255 ndio jina langu, Crush ya dadako. Ai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.